Mwingine hapa mbele yangu analo jambo la kumshuhudia Mungu wa baba yetu Nabii Joshua. Mama, karibu. Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Veronica Charles, natokea Msowero, Kilosa.
Ndiyo Veronica, nini Mungu wa baba yetu Nabii Joshua amekutendea?
Mimi kuanzia mwezi wa 12 niliugua sana, nilipinda mdomo upande alafu na jicho.
Ndiyo.
Baada ya ule mwezi wa kwanza tuliambiwa ni mwezi wa mashangilio, mwaka huu tutakuwa na mwaka wa mashangilio.
Ndiyo.
Nilishangilia kwa hii hali yangu. Kupitia hii hali nilichekwa sana, mimi nilizalilika sana mbele ya majirani na mbele ya ndugu. Waliniambia tuone huyo Mungu wake anayemwabudu kila siku. Lakini nilijipa moyo, nikaambiwa huu ni mwaka wa mashangilio, nitashangilia kwenye shida, nitashangilia kwenye raha.
Amen.
Namshukuru Mungu wa baba yetu Nabii Joshua ameniponya. Nilikuwa siwezi kuongea mpaka niushikilie mdomo wangu hivi, kula mpaka nishikilie, lakini sasa hivi naongea, namshukuru Mungu aliye hai.
Makofi kwa Mungu wetu aliye hai. Makofi hayatoshi hayo, makofi kwa Mungu wa baba yetu Nabii Joshua. Ndiyo mama, kwa hiyo mdomo ulienda upande kabisa na ulikuwa huwezi kuzungumza mpaka ushikilie.
Yaani ulienda upande, nilikuwa siwezi hata kunywa maji haya mpaka niushikilie. Ukinywa hivi hivi maji yote yanamwagika.
Kuna watu saizi wanakutazama kwa njia ya televisheni na wanakusikiliza. Hebu geukia televisheni pale wakuone, waone huo mdomo sasa hivi umekaa vizuri, washuhudie Mungu wa baba yetu Nabii Joshua. Unawaambia nini wasikilizaji ambao wanaokusikiliza saizi, wanaokufuatilia kwa njia ya televisheni kuhusu Mungu wa baba yetu Nabii Joshua, waweze kufika kwenye maombi?
Nawaambia wasiogope vitisho vya maadui. Mungu yupo na anatenda.
Amen.
Wazidi tu kumtukuza Mungu aliye hai. Mungu wa baba yetu Nabii Joshua anatenda.
Asante sana. Makofi tena kwa Mungu aliye hai. Asante sana kwa Mungu aliye, makofi kwa Bwana Yesu. Mungu.